Hola.
Jambo ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa Simba hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya nchi, lakini pia wadau wa soka hapa nchini Tanzania, sasa limekamilika. Imesha mnasa saini ya mchezaji kitasa Mohamed Ouattara kama unavyoweza kumuona katika video hapo mwanzo. Huyu anaitwa Mohamed Ouattara, moja kati ya vitasa bora kabisa katika bara hili la Afrika, moja kati ya wachezaji mahiri kabisa na beki kisiki huyu Mohamed Ouattara ambaye tayari amekwisha ungana na wenzake pale nchini Misri, ambako ameweza kuenda kule jana, alifika kule jana kutoka Sudani katika uwanja wa airport pale, uwanja wa ndege wa Khartoum, ambapo aliweza kutoka kule na kuelekea nchini Misri katika jiji la Ismailia. Sasa tayari Mohamed Ouattara yeye ni mwekundu, au unaweza kusema Mohamed Ouattara nao is ready. Kwa hiyo mchezaji huyu tayari amekwisha kusaini mkataba wa miaka 2. Alikuwa anachezea klabu ya Al Hilal Omdurman kutoka pale nchini Sudani. Mohamed Ouattara ni moja kati ya mabeki bora ambao kuwahi kutokea katika historia ya mpira wa Afrika na duniani kwa ujumla. Tayari Simba imenasa saini yake na kumsainisha mkataba wa miaka 2. Kwa hivyo atatumikia wekundu wa Msimbazi kwa muda wa miaka 2. Mohamed Ouattara ni chaguo la kocha Zoran Maki, kocha Msebia huyu, kocha Mreno huyu ambaye amekuja kujiunga na klabu ya Simba baada ya kuchukua mikoba ya Pablo Franco Martin Mspaini, huyu ambaye aliongoza kikosi hicho mpaka mwishoni mwa msimu. Sasa Mohamed Ouattara ni rasmi ametua katika viunga vya Msimbazi, ametua mchana tu kweupe katika viunga vya Msimbazi. Sasa ni kusubiria kuona kazi yake itakuwa namna gani. Simba amesajili beki baada ya kumtoa beki Pasco Wawa kutoka pale nchini Ivory Coast. Sasa Simba imemsajili Mohamed Ouattara. Unaweza kujiuliza Mohamed Ouattara ni nani? Mohamed Ouattara ni mchezaji huyu ambaye alishai kuchezea klabu kadha wa kadha, amechezea klabu kadha wa kadha huyu, lakini tayari ameshatua hapo kunako klabu ya Simba, ambapo amekwisha kutambulishwa rasmi sasa katika klabu hiyo, ambapo sasa atatumikia kwa muda wa miaka 2. Mohamed Ouattara ni chaguo la kocha huyu Zoran Maki ambaye yeye aliweza kumchukua kutoka aliweza kufanya naye kazi huyu katika klabu hiyo ya Al Hilal Omdurman. Sasa naweza kuambia tu kwamba huyu Mohamed Ouattara huyu amezaliwa mwaka huyu Mohamed Ouattara yeye katika kuzaliwa, sehemu aliyozaliwa amezaliwa Bono Dialose nchini Burkina Faso, lakini pia alishawahi kuchezea klabu ya Al Hilal Omdurman, akachezea Wydad Casablanca, lakini amechezea Raja Casablanca. Kwa hivyo amecheza pia klabu ya Olympic Safi, lakini pia alichezea klabu ya Al Salt, hii inaitwa Al Salt Football Club ya nchini Jordan, na hapa akajiunga na klabu ya Al Hilal Omdurman. Kwa hivyo ni mchezaji mahiri kweli kweli, alishafanya kazi na kocha huyu ambaye kocha Zoran Maki alishafanya kazi Wydad Casablanca, akachukua ubingwa pale ambao kombe lao leo wanaliita Morocco Botola Pro, ambapo pia alishafundisha klabu ya CR Belouizdad ya nchini Algeria, ambako pia nako aliweza kuchukua ubingwa wa ligi hiyo ya Algeria, lakini pia akafanya kazi katika klabu ya Al Hilal Omdurman ya kule nchini Sudani. Wakati huko Al Hilal Omdurman alikuwa na huyo Mohamed Ouattara. Kwa hiyo haya ni mapendekezo ya kocha, na benchi la ufundi la Simba likaona wao hawana shaka na mapendekezo ya kocha. Kwa hivyo ni kumleta tu mchezaji huyo Mohamed Ouattara katika viunga vya Msimbazi, ambapo kocha pia amemhitaji mchezaji huyu ambaye sasa rasmi amejiunga na klabu hiyo na amekwisha tangazwa. Kwa nafikiri Simba atakapofanya play wakifanya mechi ya kirafiki, wakicheza mechi ya kirafiki siku si mbili si nyingi, watacheza mechi ya kirafiki tena nyingine baada ya kucheza na Al Masry, kucheza na Ismailia, kwa mrazi wamecheza na Ismailia. Nafikiri wataweza kacheza mechi leo au kesho dhidi ya Pyramid ama Al Hilal ambao wanashiriki ligi kuu pia na wao kama Ismailia. Kwa hivyo kama watacheza basi Mohamed Ouattara naye kuna uwezekano pia akacheza, kwani tayari huyu kwenye kikosi cha kwanza yeye ni given, yani tayari lazima ataanza tu, kwa sababu kama unavyojua ni mahitaji ya kocha. Sasa kocha hawezi kumhitaji mchezaji alafu kamweka benchi. Kwa hiyo tutegemee kumuona pia Ouattara katika friend match, lazima kuna uwezekano mkubwa akacheza katika friend match zijazo za Simba sasa hapa bado mchezaji mmoja katika taratibu zao Simba wao bado kumsajili mchezaji mmoja tu sasa hivi kumtangaza. Huyu Ouattara tayari alishasema sana, lakini bado mtu mmoja tu, huyu si mwingine, huyu ni Cesar Manzoki, fundi wa mpira naye huyu. Kwa hivyo naye bado kutangazwa, lakini kwa sasa Mohamed Ouattara tayari yeye ni mwekundu, amekwisha tangazwa rasmi. Ukienda kwenye peji za Simba, Facebook, Instagram, lakini pia Twitter utaona kile ambacho wamekiandika. Kwa hiyo sasa ni kusubiria kuona kazi yake bwana Mohamed Ouattara ambaye yeye beki kitasa kweli kweli, huyu jamaa beki kitasa kweli kweli, amejiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi. Kwa sasa tusubiri kuona sasa kazi yake uwanjani. Nafikiri pasipo shaka kocha mwenyewe anajua kiwango cha huyu jamaa, ndio maana ameweza kumsajili. Huyu ni Mohamed Ouattara, kitasa kweli kweli huyu jamaa, kitasa kweli kweli. Uzungumzia vitasa basi hichi nacho ni kitasa hiki, na hiki kitasa kweli kweli. Kwa hiyo huyu ndo Mohamed Ouattara. Kwa sasa tusubirie kuona nini kitajiri sasa baada ya kusajiliwa hapo. Lakini kama nilivyokuambia, katika wachezaji ambao Simba ilikuwa inawataka, itaka kusajili wachezaji watano. Imemshamsajili Moses Phiri kutoka Zambia, imemsajili Victor Akpan kutoka Nigeria, imemsajili Augustino Okra kutoka nchini Ghana, bonge la mchezaji naye, lakini sasa hivi imekwenda kumsainisha Mohamed Ouattara, au wachezaji wanne wa kimataifa. Bado mchezaji mmoja ambao wao waliahidi watamsajili, ambaye huyu ni Cesar Manzoki kutoka pale nchini Uganda. Lakini mchezaji huyu anacheza klabu anacheza pale Uganda katika klabu ya Vipers. Lakini mchezaji huyu tayari amekwisha kusaini mkataba miaka miwili. Changamoto iliyoko pale, mkataba wake unaisha mwezi wa 10, ambao wao Vipers United wanataka Simba iwalipe pesa ya usajili, kitu ambacho Simba inaona kwamba kwa sasa inakuwa ni ngumu kwa sababu mchezaji huyu kabakisha miezi miwili tu, tayari mkataba wake uweze kuisha. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa mchezaji huyu Cesar Manzoki kuja Simba baada ya mkataba wake kuisha, ama kama klabu yake itamruhusu basi huenda akaja kabla mkataba wake kuisha huo mwezi wa 10. Lakini kama watakuja kabla ya mwezi wa 10 itakuwa jambo jema, manake atacheza klabu bingwa, atacheza ligi pia. Lakini kama atachelewa kuja, manake sasa atabidi ajiunge na dirisha la Januari. Ni mambo ambayo kidogo kuna mkanganyiko hapo. Lakini yeye mwenyewe Cesar Manzoki anakuambia nimefanya kila kitu kinachowezekana katika klabu yangu ya Vipers United, na sina tatizo nao. Naamini tu wataniruhusu mimi nijiunge na klabu yangu pendwa ya ndoto yangu, Simba Sport Club kutoka pale jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Kwa maneno yake hayo Cesar Manzoki akizungumza hivyo alivyokuwa anahojiwa na vyombo vya habari nchini Uganda. Kwa hiyo tusubiri kuona kama kweli Vipers wanaweza kumruhusu mchezaji huyu Cesar Manzoki kuja kujiunga na Simba, na hapo usajili utakuwa umekamilika kwa upande wa Simba. Walitaka wachezaji watano na wamewapata wachezaji wanne, bado mchezaji mmoja. Beki Kisiki leo ameshasaini tayari, ameshatambulishwa rasmi, mkataba miaka miwili. Huyu si mwingine ni Mohamed Ouattara, beki Kisiki, beki nyundo, beki jiwe, beki tofali. Huyu jamaa tofali la bloko. Asante.